Kwa hiyo maeneo hayo yalikuwa ni maeneo ya misioni, na injili katika milima hii ilienea kupitia maeneo haya matatu, pale Bombo, Mbaga na pale Vudee. Misioni ile ya Bombo ilienda mpaka maeneo ya Mamba, mpaka mwisho kule Mwalapapa, kashuka bondeni Maore, ikaenda mpaka Kihurio. Na misioni hii ya Mbaga ilichukua eneo lote la Mbaga mpaka bondeni Kisiwani na mpaka Same. Ilikuwa ni misioni ya Mbaga. Na misioni ile ya Vudee ilichukua maeneo yote ya Vudee kwenda mpaka Chome, kushuka bondeni kwenda mpaka Hedaru, mpaka maeneo ya Tai. Lakini maeneo ya Hedaru wakashirikiana na misioni ile ya Bombo. Kwa hiyo katika maeneo haya matatu mahali injili ilipoingilia, tukapata watumishi wa kwanza wazawa katika maeneo haya. Pale Bombo akawepo hayati mchungaji Abrahamu Itunda, na hapa Mbaga akawepo hayati mchungaji Martin Shafuri, na kule Vudee hayati mchungaji Zakayo Msumba. Hawa ndio wachungaji wa kwanza katika milima hii ya Upare Kusini. Na hawa walifanya kazi na wamisionari na walibarikiwa mwaka 1934, lakini Martin yeye alibarikiwa mwaka 1935 wakiungana na wengine wa kaskazini ambao walikuwa ni Andrea Msechu pamoja na Nathanael Mgaya. Hawa wote walibarikiwa 34, mmoja tu ndiye alibarikiwa mwaka 35. Kwa hiyo waanzilishi hao walifanya kazi kubwa, kazi kubwa ya kufundisha watumishi wengine. Tukawa na watu waliokuwa wanaitwa watunza usharika, sio wainjilisti, watunza usharika. Walikuwa wanatunza usharika, wanatunza kila kitu mpaka mambo ya fedha wakati huo. Kwa hiyo waliendelea na wajibu huo, na baadaye watumishi waliongezeka. Na katika dayosisi yetu watumishi wa pili baada ya hawa wa kwanza watano walikuwa wawili, ambaye ni Zefania Mtango na Simeon Batiani kule kaskazini. Na baada ya hawa wawili wakaja wengine sita kwa mpigo. Akawepo sasa hawa wa sita, akawepo mmoja kutoka usharika huu wa Mbaga ambaye ni hayati mchungaji Daniel Mngereza katika hao sita, ambaye alikuwa pamoja na askofu wetu wa kwanza hayati Eliwaha Mshana daktari. Kwa hiyo wameendelea sasa kuwa na watumishi wengi katika kipindi hicho mpaka sasa watumishi wameendelea kuongezeka, wachungaji, wainjilisti, parish workers, makatibu. Sasa sio watunza hazina, ni wainjilisti. Lakini dayosisi yetu hii ya Pare wakati huo ilikuwa ni maeneo hayo ya misioni. Lakini baadaye mwaka 1943 ikaanzishwa kanisa la Kiluteri la Tanganyika ya Kaskazini. Kwa hiyo dayosisi ya Pare hii tulio nayo ikawa sehemu ya kanisa la Kiluteri la Tanganyika ya Kaskazini mwaka huo 43. Kwa hiyo tukawa sehemu ya kanisa hilo ambalo lilichukua sehemu yote ya Upare na mpaka Arusha, ilikuwa Tanganyika ya Kaskazini. Kwa hiyo mwaka huo wa 43 zile misioni zilikuwa kama makanisa, yakabadilika. Sasa ndipo zikaanza sharika, zikuwa churches, zikaanza sasa kuwa congregations, kwa sababu makanisa yale yalikuwa kama misioni zile zilikuwa kama Ni kanisa kamili. Lakini sasa imekuwa kanisa la Kiluteri Tanganyika Kaskazini, basi tukawa na sharika sasa toka mwaka huo. Lakini mwaka 1963 makanisa yakaungana na hili la Kaskazini likaungana na makanisa mengine, ndipo ikaanza kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kwa hiyo Dayosisi ya Pare sasa ikawa sehemu ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, lakini kukawa ndani ya Dayosisi ya Kaskazini, sio kanisa la Kaskazini, Dayosisi ya Kaskazini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 63 Dayosisi ya Pare ikawa ni jimbo la Dayosisi ya Kaskazini. Kwa hiyo imeendelea kuwa jimbo la Dayosisi ya Kaskazini mpaka waliokuwepo katika jimbo la dayosisi, katika jimbo hili la Pare wakaomba kuanzisha dayosisi kwa ajili ya kuleta huduma karibu. Ndipo ikakubaliwa na taratibu hizo zilianza mwaka 1967 mpaka mwaka 75 ndipo 74 ndipo ikakubaliwa kwamba iwe dayosisi, na mwaka 75 ikazinduliwa rasmi kuwa dayosisi ya Pare. Na ilipozinduliwa ilikuwa inafanya wajibu wake katika wilaya ya Same na wilaya ya Mwanga mpaka mwaka 1910 na mwaka 2016 ndipo dayosisi ya Pare iligawanyika na kuzaa dayosisi ya Mwanga. Kwa hiyo dayosisi ya Pare tulio nayo sasa inafanya kazi yake katika wilaya ya Same tu, ambayo ina sharika sasa sharika 43. Na usharika huu wa Mbaga tulipo, ambao ni moja ya sharika mama za dayosisi ya Pare, ni moja kati ya sharika hizo ambazo usharika wa Mbaga sasa umezaa sharika kadhaa. Umezaa usharika wa Msindo, una mjukuu Kisiwani, kwa sababu Kisiwani umezaliwa na Msindo, na umezaa usharika wa Marindi, umezaa usharika wa Same. Kwa hiyo ndipo mahali tulipo sasa. Kwa hiyo tunasherehekea Jubilee hii kwa mafanikio hayo ya kukua kwa Injili, watumishi kuongezeka, sharika kuongezeka, lakini pia na vituo vya huduma ndani ya dayosisi yetu ya Pare tulivyo navyo sasa vimeanza toka kanisa, vingine toka dayosisi ya Kaskazini, vingine ndani ya dayosisi ya Pare, lakini tunaendelea navyo mpaka sasa. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Baba Askofu, nikukaribishe kwa sababu yako mambo mbele yako ambayo washarika wanasubiri kwamba uyatende, kuzungumza nao, kuweka jiwe la msingi katika ofisi ya usharika huu wa Mbaga. Wanayo ofisi lakini wanataka kujenga ofisi mpya iendane na kanisa lao. Lakini pia ni utaratibu wa dayosisi ya Pare kwamba kila jimbo liwe na senta yao na ofisi yao ya jimbo. Kwa hiyo jimbo sasa linajenga ofisi. Naweza ukajiuliza sasa wanasherehekea dayosisi ya Pare miaka 50. Tumezoea kuona minara, mawe ya Jubilee miaka miaka. Dayosisi ya Pare imeona mwaka huu wa miaka 50 tusiwe na mawe. Yako mengi sana. Yako mengi kila mahali, mawe, mawe, mawe ya Jubilee, mawe ya Jubilee. Tuweke alama tofauti ambayo itatumika. Kwa hiyo kila usharika, kila jimbo lina jambo. Kama sio ofisi, ni kanisa, ni kitega uchumi, lakini jengo. Kwa hiyo hawa hapa wana hayo mambo mawili. Kwa hiyo ile Jubilee ya miaka 50 itaonekana kwenye majengo. Baada ya kusema hayo, nichukue sasa nafasi hii kutoa utambulisho kwa walioko hapa ambao watahitaji kusikia. Tunao Wainjilisti wengi ni wa jimbo hili kutoka usharika wa Muhezi kama wapo wainjilisti, asanteni. Usharika wa Marindi wainjilisti, asante.